Mwingi nilipotea,
Wala aliyenifilia kwa Kalvari.
E muda mwingi nilipotea,
Sikufahamu msalaba, wala aliyenifilia kwa Kalvari.
Muda mwingi tulipotea katika dhambi na maovu, lakini Mungu wa mwanzilishi wa rehema, kwa maombi ya mtumishi wake missionary, tumepatikana tena. Tumtukuze Mungu jamani. E muda mwingi nilipotea,
Sikufahamu msalaba, wala aliyenifilia kwa Kalvari.
E muda mwingi nilipotea,
Ndio wengi mwaogopa dhiki,
That's why many fear problems.
shida kidogo unanung'unika,
A petty problem, you're murmuring.
na dhiki iko.
And tribulation is there.
Tusomee hiyo Warumi.
Read for us Romans.
Je, wewe ni mtu wa kukata tamaa?
Are you one who despairs easily?
Tusomee 5, Warumi 5.
Read for us Romans
Anza mstari wa kwanza tu uendelee hapo.
5, 1 downwards.
Basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake, na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala sivyo tu, ila ni mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni udhabiti wa moyo, na kazi ya udhabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyopewa sisi.
Bas.
Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, by whom also we have access by faith into this grace, wherein we stand and rejoice in hope of the glory of God. And not only so, but we glory in tribulations also, knowing that tribulation worketh patience, and patience experience, and experience hope. And hope maketh not ashamed, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wengi hamtaki dhiki, hamtaki upungufu.
Many don't want tribulations. You don't want shortages.
Angaa mwana achelewe shule kidogo, ni dhiki hiyo, lakini na cha kumfaa ulikuwa nacho, ele ukubali dhiki kidogo, maana umetii la Mungu.
At least a child to be late to school. That is tribulation. And you had something to benefit him, but at least you trouble yourself because you obey that of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hamtaki dhiki.
You don't want tribulation.
Na ukisoma wengi waliovuka tangu Biblia mpaka sasa, unao wasikia wamevuka, wameingia kwa mema, Mungu amefanya kazi na wao, walikubali dhiki.
And many who crossed from the beginning of the Bible to date, those who hear crossing to good things, God worked with them. They conquered with tribulations.
Hallelujah.
Hallelujah.